Mambo vipi watu wangu wa nguvu, hope mmekuwa na wiki poa sana na ambavyo tuko ukingoni tukikaribia weekend, hope mmekuwa na wakati mwema sana. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV na mimi ni Rising Jenny. Pia leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi wetu kwenye harakati mbalimbali, Mr. Pimbi, akitupa fakti zake mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo tutaenda kuvidiscuss siku ya leo. Screenshot inakupitisha kwenye headlines mbalimbali ambazo zimeweza kugonga kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na macelebrities wetu. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Hope umekuwa na wiki poa sana.
Yeah, nimekuwa na wiki poa, wiki nzuri kabisa. Sijui kwa upande wako.
Mi wiki yangu pia ilikuwa poa sana.
That's good.
Ya weekend umejiandaaje kuipokea weekend? Kwa sababu yamebaki masaa kadhaa hapa tuende kuianza hii weekend.
Jambo la msingi ni uzima, lakini pia afya njema. Mambo mengine tukipewa yote hayo basi tutaipokea vizuri tu bila shaka.
Okay, sasa hii wiki hapa imekuwa ina mambo mengi mazuri sana ambavyo tunaona ma celebrities wetu wanapushi vitu vyao vinaweza kwenda mbele na vinaenda kimataifa zaidi. Hususan tumzungumzie hapa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yupo nchini Marekani hivi sasa na amefanya interviews mbalimbali na media tofauti tofauti. Pia tumemuona yuko kwenye studio session pamoja na rapper na mwimbaji wa R&B, alikuwa na Fabolous pamoja na Trey Songz, yes, wako kwenye harakati za kuandaa ngoma yao.
Trey Songz. Yes.
Alafu pia ndani ya hii wiki Ciara amewapa mashabiki wake kionjo cha kolabo ambayo ameweza kuifanya na Diamond Platnumz, na hicho kionjo cha hiyo kolabo itakuwepo kwenye albamu ambayo Ciara amepanga ama watu wake wa karibu ameweza kusema kwamba iko mbioni kuachiliwa tarehe 22 mwezi huu. Sasa kulingana na hivi vitu ambavyo Diamond anaendelea kuvifanya, tunampa nafasi gani Diamond kimataifa?
Ya, nafasi tunampa kubwa sana kwa sababu kwanza unapozungumzia Ciara, Ciara ni moja ya wanamuziki wakubwa. Unajua watu wanashindwa kutofautisha kwamba kuna tofauti kati ya mwanamuziki mkubwa na mwanamuziki anayefanya vizuri. Si unanielewa? Msanii anaweza kawa anafanya vizuri au mwanamuziki anafanya vizuri lakini akawa bado sio mkubwa. Ciara ni moja ya wanamuziki wakubwa duniani, wakubwa ambao bado ni potential kubwa sana. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz kupata fursa ya kuwepo katika album ya Ciara sio jambo dogo, lakini kitu kingine ambacho kimependeza zaidi ni kwamba ukiangalia haya maandalizi ya album ya Ciara ni kama yanampromote Diamond Platnumz. Na ni kwa nini yanampromote Diamond Platnumz? Kuna kitu wenzetu wameanza kukigundua, sisi Afrika hatujaanza kukigundua. Diamond ni potential sana, lakini pia Diamond Platnumz ni ana nyota ya kukubalika na nyota ya kupendwa. Kitendo cha Ciara, kama umefuatilia ile klipu, cha yeye kucheza mbele ya mashabiki zake, tena anacheza kile kipande kidogo ambacho Diamond ameimba.
Yeah.
Hii ni heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Imagine katika album ya Ciara kuna nyimbo ngapi ambazo Ciara angeweza kuzicheza mbele ya Kadamnasi na akashare ile video yake. Angeweza kucheza nyimbo ngapi? Lakini akaachana na nyimbo zote zile, akachukua kipande kidogo ambacho ndio hicho hicho kipande Diamond ameimba kwa eneo dogo, akakishare pale. So hii ni upendo wa hali ya juu, lakini hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz muziki wake unazidi kupenya na unazidi kusogea. As you said hapo awali kwamba ameanza kuonekana akiwa na Fabolous, baadaye tukamwona yuko na Trey Songz, tulimuona akiwa na Ja Rule. Kwa unaona hii tour ambayo Diamond Platnumz ameipeleka Marekani, ama matembezi ya Diamond Platnumz Marekani, ama kuwepo kwa Diamond Marekani kumezidi kumnufaisha Diamond Platnumz na kumpa manufaa makubwa sana. So hii inatuonyesha ni namna gani ambavyo Diamond anazidi kupenya na kuchanja, kuvuka boda ambazo inawezekana sehemu zingine alikuwa hajawahi kufika, lakini sasa hivi tunamuona anafika. Baadaye tutakapoanza kumuona Diamond anakuwa na mafanikio makubwa, ndo sisi hawa hawa tutaanza kumuita Freemason, tutaanza kumuita labda anatoa sana hela na nini, lakini hii ni mipango ya promotion ambayo inamnufaisha Ciara, inamnufaisha Diamond Platnumz. Nataka nikwambie kitu, watu wanahisi mnufaika ni Diamond tu peke yake. Hapana, Ciara naye ni moja ya watu ambao wananufaika Diamond Platnumz kuwepo katika project yake. Kuna watu watasema yani Pimbi umekuwa chizi, Ciara ndo anufaike. Kiuhalisia Ukimpima Jason Derulo na Diamond, nani mkubwa?
Jason Derulo ni mkubwa.
Ni mkubwa. Yes, huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini jiulize ni kwa nini Jason Derulo kwenye tour yake aliyozunguka Marekani pamoja na Ulaya, baadhi ya nchi, kwa nini ametumia sana wimbo wa Komasava wakati yeye ana mahit song ambayo yamehiti dunia nzima? Na majibu tosha. Majibu ni kwamba Diamond ni potential, Komasava ni nyimbo ambayo currently inafanya vizuri. Kwa hiyo Ciara hata yeye anajua kabisa kwamba Diamond ana watu wake, ana mashabiki zake na nyimbo zake kuna sehemu zimefika. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Ciara kuna asilimia chache inamnufaisha yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwa mfano labda let's say kwa Afrika au Afrika Mashariki, ukiangalia namna ya watu ambavyo walikuwa wanamfuatilia Ciara kwa miaka hivi karibuni, utaona hafuatilii kwa nguvu sana, lakini mara baada ya kufanya na Diamond Platnumz, ufuatiliwaji kwa Ciara kwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla umekuwa ni mkubwa, kisa tukafanya ngoma na Diamond Platnumz, na hicho ndicho ambacho wenzetu walioendelea wanachokitafuta. Wanajua kabisa kwamba wao kwa kule Marekani na mabara mengine makubwa wameshashika, lakini wanahitaji kusogea zaidi na kufanya na wanamuziki ambao wanafanya vizuri katika bara la Afrika ili kuleta radha pia tofauti ya muziki, lakini hata wao kujirudisha katika soko, kwa sababu currently wanakuwa wao hawafanyi vizuri, lakini tayari ni wanamuziki wakubwa. Yes.
Tukiendelea kustick hapo hapo, tunaona kwenye haya majukwaa makubwa duniani ambayo wasanii wakubwa wamekuwa wakipanda kwenda kuperform duniani, tunaona wasanii wa Afrika wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa hii miaka ya karibuni hapa. Sasa kulingana na wasanii wa Afrika kufanya vizuri, kuna wasanii kutoka Nigeria, wasanii kutoka South Africa wanaonekana wakifanya vizuri sana kwenye hayo majukwaa.
Yes.
Sasa tuje hapa nyumbani kwetu sisi, wasanii wetu wanafeli wapi kiasi kwamba wanashindwa kuupushi mziki wao uweze kwenda kimataifa zaidi? Tunamwona Rayvanny pamoja na Diamond wanatumia nguvu kubwa sana kupromote miziki yao kwenda international, tofauti na hawa wasanii wengine. Wewe unadhani wasanii wetu wanakwama wapi?
I think moyo wa kujisacrifice kwenye biashara kwao, moyo wao unakuwa ni mdogo. Moyo wa Diamond, wa Rayvanny, hawa wana moyo mkubwa sana wa kusacrifice kwenye biashara yao ya muziki. Unajua, ili ufike huko unakokusema alikofika Diamond labda Rayvanny, kuna kuhitaji kama una bilioni 10 utoe bilioni 8 uwekeze katika muziki wako na ubaki na bilioni 2. So wanamuziki wengi wanakuwa wavivu wa kutoa fedha ya kutosha kupromoti kazi zao, kuwekeza kwenye promotion. Kwa hiyo huwezi kufika huko alikofika Diamond Platnumz kama hutowekeza vya kutosha. Mimi naweza nikakupa mifano hai. Diamond alimlipa Didier Drogba, alimlipa Pogba, alimlipa Emmanuel Adebayor, alimlipa Chris Brown wakati Komasava inatoka. Lakini aliwalipa pesa nyingi, lakini leo tunavyozungumza mimi na wewe, Komasava imekuwa ni worldwide song. Why? Ni kwa sababu hawa watu ambao ni wakubwa duniani waliweza kushare wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wimbo ukaenda mbali. Imagine Chris Brown challenge aliyoicheza, ni watu wangapi walifuatilia ambao ni mashabiki duniani wanamfuatilia Chris Brown. Didier Drogba ambaye ni mchezaji mkubwa sana amepita Chelsea, ni mtu ambaye anafuatiliwa kwa ukubwa sana na watu mashabiki wa mpira. Imagine watu wangapi walifuatilia challenge yao. Njoo kwa Emmanuel Adebayor, amecheza Chelsea, amecheza Man City, amecheza Madrid kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi fan base zote, hawa watu wote ambao wana fan base kubwa, Diamond Platnumz ameweza kufanya kuwalipa ili wamfanyie challenge na imemlipa. As we are talking right now, hizi tour zote tunazoziona za Diamond Platnumz ni mafanikio na matunda ambayo ameyapata kutokana na Komasava kufanya vizuri. Kwa hiyo huu moyo ama nafsi ya hawa wanamuziki wengine kujitoa na wao wakamlipa labda Chris Brown dola 10,000, 20,000, hawawezi, na moyo huo hawana. Wao wanaona ni bora hiyo dola 20,000 wampe mwanamke, wamnunulie gari mwanamke, wale bata wafanye hivyo, lakini when it's come kufanya hivyo kwa ajili ya muziki wanakuwa hawana hiyo roho. Kwa hiyo ndo maana hatuwezi kuwaona alipo Diamond, alipo Rayvanny.
Hizo zilikuwa ni fakti za Mr. Pimbi akituelezea ni kwa jinsi gani wasanii wetu wanafeli ama wanakwama wapi ili kwenda international. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV. Kwa updates nyingine nyingi, hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata hizi updates. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare.